Asifiwe watu wa Mungu. Mungu awabariki sana. Ni siku nyingine, endelea kufuatilia Madaraka TV YouTube. Kwenye mitandao yote unatupata kwa jina la Madaraka TV kwenye mitandao yote. Mungu akubariki sana. Leo tunaangazia kitu kimoja kinachoitwa kufuatilia maisha ya Mkristo katika hali ya utukufu wa Mungu, yaani kujijua wewe mwenyewe, kujifuatilia wewe mwenyewe ukiwa unaenenda katika Kristo. Kitu cha kwanza, kila kitu unachokifanya na kila jambo unalofanya, maamuzi, maisha unavyoishi na watu, angalia ni kitu gani ambacho wewe unafanya moyoni mwako unapewa moyo wa kusita. Ukiona hiyo hali, hiyo ni ishara ya kwamba hapana. Ukiona unafanya kitu umeruhusiwa ndani ya moyo, hiyo ni ishara ya kwamba ni sahihi. Kumbuka, sio kila mtu atapewa sauti ya kuambiwa wewe nenda hapa, ikigusa, ikifanya. Sio kila mtu utasikia kwenye masikio ya kawaida, na lazima uongozwe ndani ya moyo wako. Ndio maana unatakiwa kuwa mtulivu sana inapofika muda kama huo, kwa sababu Roho Mtakatifu huwa anasema na wewe kupitia ishara za ndani. Pengine inaweza ikaja kama sauti, ni sawa, lakini sio kila mtu bado amefika kwenye level ya kusemeshwa. Kuna mwingine anawekewa kama kitu kinachoitwa kama alarm au mguso. Akitaka kufanya kitu fulani anaambiwa hicho unachotaka kufanya sicho. Unasikia ndani kuzuiliwa. Sasa ukipingana na ile kitu, ile hali inayokuzuia ni kwamba unapingana na Roho Mtakatifu anaokupa ishara ya kwamba sicho. Unatakiwa unajua kuangalia ishara za ndani ya moyo wako ili ikusaidie katika maisha yako ya Ukristo, uenende katika mapenzi ya Mungu, kwa sababu ukienenda kinyume na hizo ishara zinazokuja ni kwamba utasikia kukosa amani, lakini ukifanya sawa utasikia kupata amani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema na wewe kupitia vitu mbalimbali. Mungu anasema na wewe hata mazingira, unaweza ukaenda kwenye mazingira unashangaa watu wanakwambia wewe mbona unafanya hivi alafu hicho sicho. Kwa hiyo Mungu ametumia yale mazingira kukuonya wewe, lakini wewe utasema ah, wale si wao tu wamesema, mimi naangalia mimi kama mimi. Pasipo kutambua sio wao ndio wamesema, bali ni Mungu ndio amezungumza kupitia wao. Kwa hiyo hakikisha kwenye maisha yako au unavyoishi na watu, huo unawachukulia kama ni sehemu ya Mungu pia kukwambia. Yaani kuna mengine hata kama mtu hajawahi kwenda kanisani, akiongea unasikia limegusa moyoni na unakuta ni kitu ambacho unakifanya kweli, unashangaa unakiacha. Kwa nini? Ni Mungu ndo alitumia kinywa cha huyo mtu kukuonya wewe. Kwa hiyo vitu pia vinaweza vikatumika kama kutuzuia. Mungu anatumia kitu chochote kile kwa sababu alikiumba, yeye anajua kila kitu, alikiumba. Kwa hiyo anaweza kutumia kwa ajili yako. Lakini pia uone uhakika Mungu usimkalili katika vitu. Ndio maana nakwambia kuna muda ishara inatokea ndani, we mwenyewe pasipo kujua. Unatakiwa uwe makini sana kusikiliza sauti inayotoka ndani ya moyo, kwa sababu sio rahisi sana kuisikia kama hauko katika uwepo. Ndio maana unatakiwa kuwa katika hali ya unyenyekevu muda mwingi sana. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu, amen.